Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia yaliyokuwa mema. Mungu hataki upotee. Mungu amekuchora kwenye viganja vya mikono yake. Aliyasema kwenye kitabu cha Isaya sura 49 mstari wa 16. Tazama, nimekuchora katika viganja vya mikono yangu, kuta zako zitakuwa mbele yangu daima. Today I have come to tell you about God's love for you. That you know how much God loves you. Oh my God, if you knew how much God loves you, you would not be afraid. Kama ungejua kiasi ambacho Mungu anakupenda usingeogopa. Kwa nini unaogopa? Do not be afraid, God is with you. Hayo unayoyapitia siku moja utayasahau. Ipo siku itabaki kwa historia. Amini kwamba Mungu yuko upande wako. Amini kwamba Mungu anakuwazia mema. Amini kwamba Mungu hajakuacha. Usiogope mtu wa Mungu. Usiogope unayemtumaini Mungu. Endelea kutumaini jina kuu la Yesu Kristo. Ipo siku yote utayasahau. It doesn't matter how people treat you.
Sahau.
Mtegemee Mungu tu. Mwamini Mungu tu. One day victory will appear. I tell you the truth, my dear.
Yeah.
Wherever you are, God will help you if you believe in Jesus by name. Let me pray for you. Mungu Baba uliyetukuka, ninaomba mtazame mtu huyu. Ana mahitaji mengi na haja nyingi za moyo wake. Anatamani kupokea majibu kutoka kwako. Nikiwa kama mtumishi wako, ninaomba Baba usinyamaze kwa ajili yake. Kumbuka aliyofanya kwa ajili ya utukufu wako. E Mungu, ninaomba umsaidie. Yuko mwingine Bwana, wakati huu moyo wake umeinama, anatamani kupokea nguvu kutoka kwako. Tafadhali Mungu, ninakuomba umjibu na umponye haja ya moyo wake. Mwingine Bwana anaumwa, anatamani kuponywa na nguvu zako. E Mungu, kwa ajili ya jina la mwanao Yesu Kristo ulilotupa wanadamu kuokolewa kwalo, ninakusihi Baba wa mbinguni, mponye mtu huyu kwa jina la Yesu. Kila maradhi mabaya yanayomfuatilia nayaondoa kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa, roho ya kuogopa naiondoa ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Na kuweka mikononi mwa Mungu katika kila jambo, kwa ajili ya safari yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya kazi ya mikono yako, na viweka mikononi mwa Mungu. Pokea muujiza mahali ulipo, na kama kuna mahali panakusumbua, ulipogusa, ninatamka uponyaji kwa ajili yako. Nakataa kila roho za giza, nakataa kila madhabahu ya kipepo yanayoinuka kwa ajili ya maisha yako. Nafuta kupitia jina la mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo mwenye nguvu na mamlaka ya kuondoa kila vitanzi na mateso. Ninaamuru mahali ulipo, minyororo ikuachie, mateso yakuachie, hofu ikuachie, kukataliwa kukuachie, kucheleweshwa kukuachie kwa jina la Yesu Kristo. Every evil plan against you, I destroy in Jesus' name. I destroy in mighty name of Jesus Christ.
In
Receive healing in Jesus' name. Receive healing, receive healing, receive healing. Pokea uponyaji katika kila jambo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Napiga kila roho za giza, napiga mipango ya shetani, napiga roho za uchawi, napiga roho za uganga, napiga roho za kipepo. Toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya wakati wa usiku ninang'oa kwa jina la Yesu. Roho ya hofu, roho ya uoga, roho ya kukataliwa, roho ya kucheleweshwa, toka kwa jina la Yesu. Toeka roho ya kucheleweshwa, toka, mwachie mtu huyu, toka roho ya kukosa kazi, toka kwa jina la Yesu. Napiga kila mipango ya shetani ndani yako, maumivu makali ndani ya mwili wako nakataa. Roho ya kuishiwa nguvu nakataa. Roho ya kuanguka nakataa, toka kwa jina la Yesu. Kila pepo unayemvamia mtu huyu, unayevamia familia hiyo, unayevamia nyumba hiyo, nakukataa kwa jina la Yesu. Toka kuanzia wakati huu. Sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Mungu. Nakuapisha roho ya adui shetani, toka kwa jina la Yesu. Mipango mibaya ya yule mwovu shetani naivunja, naiharibu kwa jina la Yesu. Naamuru pokea uzima juu ya tatizo lako, pokea uponyaji, pokea kibali juu ya safari yako, pokea kibali juu ya kazi yako, pokea kibali juu ya hitaji lako katika jina la Yesu. Pokea muujiza, pokea muujiza. Nguvu ya Bwana ikulinde, nguvu ya Bwana ikufunike, uwe mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea muujiza saa hii, nenda kaone badiliko, ona badiliko kwenye mwili wako, ona badiliko kwenye kazi yako, ona badiliko kwenye mahusiano, kwenye ndoa yako. Roho ya uharibifu naikataa, naibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye huduma yako na kuwekea ulinzi wa nguvu za Mungu, na kuwekea nguvu za Mungu zikulinde katika kila jambo, uingiapo utokapo, uwepo wa Bwana uwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa niliyekuwa pamoja na wewe.
Ninaamini yako mambo ambayo Mungu amekutia nguvu katika maombi haya. Wewe unatamani tu tunashirikiana maombi kila ninapotoa. Wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta mahubiri na maombi nayoyatoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.